Ambapo mganga mkuu wa halmashauri ya Songea Vijijini mkoani humo Dr. Isaya Mwasubila amesema watoa huduma ya wagonjwa majumbani kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wamesaidia kuokoa maisha ya wagonjwa kwa kuwa wanapata tiba sahihi na kwa wakati. Dr. Mwasubila amesema baadhi ya wagonjwa wa ukimwi wameacha kwenda kwenye vituo vya afya, lakini kupitia wahudumu wa majumbani wagonjwa hao sasa wanaendelea kupata tiba kama kawaida. Taarifa zaidi na Noela Njawa kutoka Songea.
Watoa huduma nyumbani wamewaibua wagonjwa na kuwaleta vituo vyetu vya afya.
Akifunga mafunzo ya watoa huduma ya wagonjwa majumbani kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, mganga mkuu wa halmashauri ya Songea Vijijini Dr. Isaya Mwasubila amesema baadhi ya wagonjwa waliokuwa wanaacha kwenda kwenye vituo vya afya ilikuwa inasababisha ugumu kwa serikali kuwafikia, ndipo kwa kupitia watoa huduma hao imesaidia pia kupunguza idadi ya vifo.
Kabla hatujaanzishwa hii huduma ya nyumbani, wagonjwa wengi wengine walikuwa wengine wanafia nyumbani. Kuwapatia hao elimu basi kumesaidia hata kuwaelimisha wale wanaoumwa.
Naye mratibu wa huduma ya afya ya msingi kutoka hospitali ya Peramiho ambaye pia ni mratibu wa mafunzo hayo ya watoa huduma ya wagonjwa wa majumbani kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, Abel Mapunda amesema ni vyema serikali ikawezesha mafunzo hayo ili kumuunga mkono mwezeshaji wa mafunzo hayo, mkurugenzi wa hospitali ya Peramiho.
Mafunzo tuliyofanya sasa hivi au mkutano tuliofanya sasa hivi siku 7 ni jitihada ya Dr. Ansgar ambaye ni mkurugenzi wa hospitali Peramiho, lakini yeye si shirika, yeye ni daktari, ni mtu binafsi. Serikali kama halmashauri ingechukua jukumu hilo kuweza kusapoti mafunzo kama haya, tungeweza kufanya mafunzo hata mara kwa mara.
Baadhi ya watoa huduma kwa wagonjwa wa majumbani wamesema mafunzo hayo yameongezea uelewa zaidi.
Nimepata maboresho zaidi jinsi ya kutafuta wagonjwa, wa kujua matatizo ya wagonjwa na kuanza kuwahudumia na pia kutoa rufaa ninaposhindwa kule kijijini kwa wagonjwa wa kulala ili waweze kurudi hospitali.
Tunapoenda kuwatembelea wagonjwa ambao wapo mbali, wanakuwa mbali mashambani. Sasa ili kuwafuata kule inachukua muda mwingi sana. Wakati mwingine naweza nikasafiri masaa 3 manne kwenda kutoa huduma kule na kutoa elimu kwa ajili ya wale wagonjwa ambao wako mbali na sisi. Na shauri serikali ingeweza kutusaidia aina yote ya usafiri, hasa baiskeli, ili ni tuweze kwenda kwa haraka na kurudi na kuhudumia vivyo na wagonjwa wengine.
Nimejifunza namna ya kumsaidia lishe aweze kupata lishe kwa wakati wake unaoruhusiwa.
Watoa huduma ya wagonjwa majumbani kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanasaidia kuwafikia wagonjwa hususan katika yale maeneo ambayo yapo mbali na huduma za afya na wagonjwa ambao wameacha kwenda vituo vya afya na kusaidia tiba na ushauri mbalimbali wa afya. Noela Njawa, TBC, Songea.